Yes kabisa, kama ambavyo unaangalia hiyo video hapo, hii hapa ni HTM TV inakupa taarifa mbalimbali ambazo tumezinasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama umeangalia hiyo video rafiki yangu, unaona namna ambavyo kuna watu wawili wapo kwenye sehemu moja vichumbani wakifanya udhalilishaji wakiwa watupu kabisa, picha ambayo kiukweli imesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakirushiana pia katika WhatsApp zao, wengine wakisikitishwa sana na hii video, wakikemea vikali sana. Lakini hili tukio linavyoonekana ni kwamba hawa ndugu walianza matukio ya ajabu ajabu pia katika tukio la Mwananchi ama kilele cha siku ya Mwananchi pale uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, siku ya Jumapili tarehe 29, siku kadhaa zilizopita. Pia mambo haya yalianza huyo, lakini anavyozungumza kwamba huyu dada ni mtangazaji mmoja kati ya chombo fulani hivi hapa nchini, lakini vile vile pia huyu mwanaume naye pia hajafahamika mara moja, lakini ni video ambazo zinasambazwa sana. Sasa nikueleze kwamba watu wengi wanazungumza kwamba hizi video ama hii video ambayo inasambazwa sana ni wamedhalilisha pia uzi wa klabu ya soka ya Yanga, uzi mpya ambao amevaa mwanadada, lakini pamoja na uzi aliovaa mwanaume katika video hiyo ama katika picha ambayo unaitazama hapo, kwa sababu kutokana pia na maadili hatuwezi kuonesha video, ni marufuku sana kuonesha hiyo video, lakini hizo tu ni picha ambazo hazionyeshi nyuso za wahusika. Sawa, Joyce Kiria huyu pia anajiita Superwoman, ni mtu ambaye amekuwa akifanya pia masuala mbalimbali ya kihabari na akizungumza pia kuhusiana na wanawake. Ameandika kwamba hii video inasikitisha sana, kwa aliyeiona anaelewa video anaoizungumzia hapa. Huyo dada anasema kwenye hii video kwamba kama video zake zitavuja and atakufa. Sasa picha za dada ndo kama hivyo, video zake zimeshavuja. Sasa itakuwaje? Kilichomsikitisha ni kwamba dada anatoa ushirikiano kwenye video anazochukuliwa na huyu bwana wake kwa asilimia zote, alafu kaandika OMG. Hivi wanawake wenzangu, huwa mnapata wapi ujasiri wa kuchukuliwa video za ngono? Yani mimi yeye, yani yeye nasema kwamba yeye mwanaume akithubutu tu kumpiga video call ya kawaida tu hapo hajapokea simu, aombe picha chafu wanazo ambazo huwa wanaomba, yani video call hapokei, na kinachofuata hapo ni kufuli kubwa, anakula block. Sasa sielewi nyie wenzangu, inakuwaje eti mwanaume anachukua simu anarekodi mauchafu wenu na mwanamke upo unatoa ushirikiano tena ane kenua kenua kabisa kwenye kamera, alafu unajifanya eti picha zikivuja utakufa. Fiu, kiukweli hapa wa kulaumiwa yeye anafikiri kwamba mwanamke ambaye unakubali ujinga huu wa kuchukuliwa mapicha picha chafu chafu, unamwaminije binadamu atakaye picha zako za utupu? Hivyo kaandika bwana Joyce Kiria. Lakini pia club ambayo ndo huwa inatoa jezi hizo, kiukweli kwa namna moja ama nyingine itabidi, kwa wengi wanavyosema kwamba itabidi ichukue hatua ili kudhibiti mambo kama hayo, na watu wengi pia kuwa makini kwenye kile ambacho kimetokea sana. Hii hapo ni HTM TV, asante kwa muda wako.